Mwaluko Kabudi aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa dhati kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya Shirika la Utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Jumla ya waheshimiwa wabunge watano wamechangia katika mswada huu. Nami niwashukuru sana kwa mchango wao ambao una lengo la kuiboresha sheria hii itakapotungwa iwe ni sheria yenye tija na manufaa zaidi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge Singida Mashariki, Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres, mbunge Morogoro Kusini, Mheshimiwa Sylvia Sigula, mbunge viti maalumu, Mheshimiwa Abubakar Senga, mbunge wa Kilombero, na ndugu yangu Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, mbunge wa Mbagala. Mheshimiwa Spika, napokea kwa dhati pongezi zote ambazo zimeelekezwa kwa Shirika la Utangazaji Tanzania, nami naungana nanyi kwamba wanafanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo, kazi ya kujitolea ambayo hatuna budi sote kuitambua, na mimi napokea pongezi zenu kwa niaba yao. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia wabunge kwa kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika Shirika la Utangazaji, hasa kuhakikisha redio na television inasikika maeneo yote ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa tuna vituo vya FM vingi ambavyo pia vimehakikisha matangazo yetu yanasikika. Usikivu wa TBC mwaka 2016 ulikuwa 54%. Mwaka 2025 huu tumefikia 92%. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwamba sasa usikivu wetu ni 92%. Tunapambana na hiyo 8% ili baada ya hapo usikivu wetu uwe 100%. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwa mchango wake, kwa kutambua mchango mkubwa uliofanywa na TBC. Nami nimhakikishie kwamba kwa kupata sheria hii sasa TBC itakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi ambayo kabla ya hapo ilikuwa hayafanyi kwa sababu yalikuwa hayajafafanuliwa na kuwekwa vizuri ndani ya sheria. Lakini lile tu kwamba sasa chombo hiki kina sheria ya Bunge, chombo cha juu kabisa cha utungaji wa sheria katika nchi yetu, inaonyesha ni jinsi gani serikali inatambua umuhimu wa chombo hiki. Sasa kinasimamiwa na sheria iliyotungwa na Bunge, ingawa pia amri ya Rais nayo ni sheria, lakini ni sheria ndogo inayotokana na sheria ya mamlaka ya Rais, lakini sasa Bunge lenyewe limechukua nafasi hii. Nimshukuru pia Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeres kwa mchango wake wa kuitambua TBC na uwezo wake mkubwa na wajibu mkubwa walio nao, na kwa kweli tutazidi kuongeza ubunifu ndani ya TBC. Mpaka sasa TBC imekwisha anzisha channel nyingine. Tuna Bongo FM na channel nyingine muhimu. Nije kwenye suala ambalo limeletwa na Mheshimiwa Sylvia Sigula, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, nalo ni kuhusu moja ibara ya 18. Ibara ya 18 serikali inapendekeza ibaki ilivyo. Na mimi niwatoe hofu. Ibara ya 18 hailipi shirika la TBC mamlaka ya compounding of offenses. Badala yake mtu yeyote atakayekuwa ametuhumiwa amefanya kosa, mchakato wote wa kawaida, uchambuzi wa makosa hayo kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka utapitiwa. Na humo dhahiri ikiwa mtu huyu ameingia katika eneo ambalo halina wigo, halina ulinzi, hawezi kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo sio jambo ambalo limetokea umekutwa ndani ya eneo la TBC unaambia basi lipa faini hii, kifungo hiki. Patakuwa na mchakato wote wa uchambuzi wa makosa kuhusisha chombo ambacho kimepewa jukumu hilo, ambao ni chombo, ni National Prosecution Services, na hatimaye kwenda mahakamani. Na hata akienda mahakamani, mtu aliyefanya jambo kwa bahati mbaya bado ana nafasi katika utetezi wake kuomba jambo hilo lisichukuliwe kama kosa. Lakini hata akitiwa hatiani, huwa tuna kitu tunakiita mitigation. Unapoambiwa jieleze kwa nini mahakama isikupe adhabu, kwa sababu katika mfumo wa makosa ya jinai tuna mambo mawili: kuna kutiwa hatiani na kupewa adhabu. Unaweza ukatiwa hatiani ukaachiwa bila kupewa adhabu, ukaambiwa basi tumekupa kifungo cha nje. Kwa hiyo mara nyingi watu tutofautishe mambo mawili, kutiwa hatiani na adhabu. Na ndio maana kabla ya kupewa adhabu naambiwa jitetee kwa nini mahakama isikupe adhabu nyingi. Ingawa mara nyingi watu wakishafika hapo, sababu kubwa nina wazazi wazee wanaonitegemea mimi, kwa hiyo mahakama inionee huruma, lakini kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kutolewa. Kwa hiyo sisi tungependekeza kwamba kifungu hiki kibaki. Kwa nini? Maeneo hayo kama nilivyosema yanalindwa na sheria ya usalama wa taifa sura 47, na yanalindwa na sheria ya sehemu na maeneo yanayolindwa sura ya 74. Kwa maeneo haya kuwekwa chini ya sheria ya usalama wa taifa, maana yake yameonekana ni maeneo muhimu kwa usalama na ulinzi wa nchi yetu. Na ingawa sasa nchi zote za Afrika zimejikomboa, kwa sababu wakati ule maeneo yale yalilindwa, kwa sababu pia yalikuwa ni maeneo ambayo yalipeleka habari Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, Angola, Msumbiji. Lakini leo maeneo hayo pia yana wajibu mkubwa. Kwa hiyo ningeomba suala la adhabu libaki lile lile, lakini niwahakikishie adhabu hii itakuwa baada ya mtu kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani, na sio compounding of offenses kama ilivyo katika sheria za mali asili kwa mfano. Swala la uzoefu. Hapa ningependa tutofautishe mambo mawili. Tutofautishe ajira na ujumbe wa bodi. Ajira na ujumbe wa bodi. Bodi kazi yake ni usimamizi na ushauri, sio utendaji. Kwa hiyo vijana hao waliobobea katika akili mnemba, vijana hao waliobobea katika teknolojia ya habari, vijana hao waliobobea katika ubunifu, eneo lao ni katika ajira, eneo lao ni katika kuandaa vipindi, eneo lao ni katika kuboresha mifumo. Lakini unapokuja kwenye bodi unahitaji watu wa kusimamia, watu wa kushauri, na hapa unahitaji watu wenye uzoefu wa muda mrefu. Na si kweli kwamba tasnia hii ni ya muda mfupi, la hasha. Miongoni mwa watu ambao katika maisha yao ya ujana walikuwa ni waandishi wa habari ni pamoja na Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, makamu wa rais wa kwanza mstaafu na waziri mkuu. Nataka nitoe mfano huo. Kwa hiyo si tasnia ambayo imeanza hivi karibuni, na tunao watu wengi ambao watasaidia katika swala hilo. Linahitaji watu wanaoielewa nchi hii vizuri, linahitaji watu wanaoelewa dunia vizuri, linahitaji watu wenye busara na hekima, na busara na hekima kwa kiasi fulani inatokana na uzoefu. Watu wamejifunza katika maisha yao kwa makosa mbalimbali yaliyofanyika ili waweze kuishauri TBC vizuri na waweze kusaidia watendaji wafanye kazi vizuri. Nami niwatie shime vijana wote kwamba sasa wana nafasi kubwa katika TBC kuandaa vipindi vyao, kuandaa tamthilia zao, kuleta mifumo ili iende, na nikuhakikishie katika ajira tutahakikisha tunaajiri vijana wengi zaidi wenye taaluma hizo, na sio taaluma hizo tu, lakini vijana wengi pia wenye vipaji vingine ambavyo haviendani na elimu ya karatasi, lakini wanao ujuzi ambao shirika lina uhitaji. Kwa hiyo niungane na kamati kwamba uzoefu ubaki miaka 10 na zaidi kwa bodi, kwa sababu bodi sio ajira, bodi ni usimamizi na ushauri. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Abubakari Asenga. Sikujua kwamba na yeye amekuwa ni mahiri katika Kiswahili, na nipongeze sana TBC kumsaidia Abubakari Asenga sasa kuwa mzungumzaji mzuri wa Kiswahili. Na hiyo ndio moja ya kazi kubwa ambayo sasa TBC inakwenda kufanya, kama nilivyosema na kama tutakavyosema inshallah katika hotuba ya bajeti, kuwekeza sasa katika mitambo ya shortwave ili kuweza kupeleka Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili duniani kote. Sisi hatuna uwezo wa kuomba redio za nchi nyingine au television za nchi nyingine zitupe masafa.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa sasa ni kwenda huko ili kuhakikisha tunapeleka Kiswahili na utajiri wa lugha ya Kiswahili ambao leo ndugu yetu Abubakar Asenga ameuonyesha na ameudhihirisha hapa. Na mimi nimefurahi kujua kwamba na yeye ni mtazamaji mkubwa wa TBC, kwa sababu nilidhani ni mtazamaji wa television na redio zinazoendana na haiba na umri wake. Kumbe yeye ameungana na umri wa wale wengine ambao wakale wanasikiliza pia mambo ya lugha. Na hili nalo ni muhimu sana na ndio kazi kubwa. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao hawakuchangia, lakini ndani ya mioyo yao mswada huu wanauunga mkono, ikiwa na hawa wanaonitazama kwa macho ya bashasha mbele yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha na kuimarisha utendaji wa shirika, na tunaahidi kuendelea kuyafanyia kazi maoni hayo ili kuhakikisha kuwa shirika la utangazaji Tanzania linakuwa na tija kama ilivyokusudia. Na kama wasemavyo Waswahili, kuzima kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Nawashukuruni sana, na Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Mtazamaji wa Bunge TV, sasa mtoa hoja, waziri ameshatoa hoja yake na bunge linakaa kama kamati ya bunge zima kupitisha kifungu kwa kifungu cha mswada huu wa sheria ya serikali, mswada wa sheria ya shirika la utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Ibrahim, wamejadili mambo mengi, wabunge wamesemaje?
Kabisa, wabunge wamezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni juu ya majukumu na umuhimu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC na namna ambavyo ilitimiza wajibu wake wa kizalendo hasa wakati wa uhuru na kuhakikisha kwamba inazipatia nchi nyingine uhuru. Lakini zaidi ni juu ya uwepo wa sheria hii ambayo itasaidia shirika la utangazaji Tanzania TBC kupata mapato na kuwa na nguvu ya kifedha ya uwekezaji hasa katika teknolojia. Na kama unavyofahamu Zanel kwamba sasa hivi dunia inaenda kasi kwenye upande huo wa teknolojia. Lakini vile vile pia wabunge wamegusia juu ya ulinzi wa maeneo ya TBC kama ambavyo sheria pia imegusia juu ya adhabu, na tumeona mjadala ukiendelea. Basi tupate fursa ya kumpa mtazamaji wa Bunge TV kuendelea kufuatilia.
Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanzia kwenye jina refu kuna marekebisho ya serikali.
Mheshimiwa Wabunge, jina refu pamoja na marekebisho ya serikali linaafikiwa.
Ibara ya kwanza haina marekebisho.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha pili kuna marekebisho ya serikali.
Kifungu cha pili pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha tatu hakina marekebisho.
Waheshimiwa wabunge, ukipiga meza tukiwa kwenye kamati ni kwamba una jambo. Kwa hiyo usipige meza. Tuendelee katibu.
Kifungu cha tatu hakina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha tatu hakina marekebisho ya serikali. Mimi nilitaka tu kuelewa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu shirika la utangazaji limekuwepo. Kwa hivyo kifungu kinasema kutaendelea kuwepo shirika linalojulikana kama shirika lilianzishwa kwa unaitwa waraka au unaitwa oda ama ndio tuko Kiswahili, maana sheria yetu inatungwa kwa Kiswahili ile.
Ndio sasa ile amri, sababu ilikuwa ni ya rais ya kupitia tangazo la serikali namba kwa 160 la mwaka 2007.
Inaitwaje ile iliyoanzisha amri ya rais? Sawa. Sasa kwa sababu sheria zetu zinaruhusu kwa mamlaka alionayo rais kutoa ile amri. Sasa hapa tunasema kuendelea kuwepo.
Mtu akiwa anajiuliza ili shirika lilianzishwa na kitu gani, kwa sababu hatuna mahali ambapo tunasema kwamba pengine kuna mahali lilianzishwa sasa ndio mtu akatafute huko alafu ndio aje hapa. Sasa kuna mawili, kwa sababu ukisoma sheria nzima vifungu vingine vinazungumza kuhusu kuanzishwa ofisi ambazo kimsingi zipo. Kwa mfano unazungumzia mkurugenzi, kifungu cha 6 kinasema kutakuwa na bodi ya wakurugenzi ambayo ipo. Kinasema kifungu cha 12 kinasema kutakuwa na mkurugenzi mkuu wa shirika ambaye atateuliwa na rais ambaye yupo. Kwa hivyo sasa kwa sheria hii ukiutazama yote kwa ujumla, tutakuwa tunakosea pahala tukisema shirika limeanzishwa, au tuandike mahali kama sasa sijajua Kiswahili fasaha cha marginal note ni nini, ili mtu awe anajua ni wapi lilianzishwa alafu anaweza kwenda huko. Vinginevyo inakuwa kama inaelea, yani hiki kifungu peke yake ndio kinaelea, vingine vyote vinaeleza kwa sura ambayo inaleta mambo mawili kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na afikiana nawe kwamba ama tungeweza kusema shirika linaanzishwa na kule mwisho kabisa tungeweka zile savings provisions, lakini hapa hapa tunaweza tukaunganisha katika ibara hii ya 3 fasili ya kwanza kuunganisha na kwamba shirika hili linalojulikana kama TBC la utangazaji Tanzania TBC lililo tatafuta Kiswahili kizuri, lililoanzishwa kwa mujibu wa amri ya Rais namba hiyo hiyo hiyo, ili pale tuweke hiyo marginal note ya GN namba 186 2007. Lakini tungeweza kwenda na hiyo nyingine ya kusema linaanzishwa, alafu kule mwisho tungeweza kuwa na savings provision. Lakini nadhani kwa muktadha wa leo basi hapa tuweke cross reference na ile amri iliyokuwa imelianzisha, na maana hiyo basi linaendelea kuwepo.
Sawa, sasa tunaweza kufanya jambo moja. Hiki kifungu cha 3 labda kwa sababu hapa wataalamu wapo na AG, wakati tunaendelea na wewe kutazama hivi vingine, hebu watazame lipi litakuwa limeiweka sheria yetu iwe safi zaidi. Ile ya kuweka kule mwishoni, ili vifungu vinavyosomwa vyote visomwe vikiwa na maneno yanayofanana fanana, kwa sababu vingine vyote vinaanzisha vyombo huku ambavyo tayari vipo. Ni kifungu hiki tu kidogo ndio kinaelea. Kwa hiyo wao watazame, wakati tukifika mwisho tutakirejea hiki kifungu ili tuone lipi litaifanya sheria yetu iwe maridadi zaidi. Maana nitaka kusema niti tena nikakumbuka tunatunga Kiswahili hapa. Sawa. Kwa hivyo kifungu cha 3, waheshimiwa wabunge, tutarejea kuwahoji wakiwa wameshatazama hawa ndugu zetu lipi litaiweka sheria yetu ikae vizuri zaidi.
Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kimei, unajua ukisema mwongozo maana yake nikavae joo nirejee pale juu.
Na kataarifa kadogo.